Ya mwisho kwa siku ya leo, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, yuhadithu an nabii alayhi salatu wassalam, anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Sikilizeni vizuri sana. Kila mtu asubuhi akiamka, mfupa wake mmoja unatoa sadaka. Na mwanadamu ana mifupa 360. Mwanadamu ana mifupa 360. Tumeyajuaje? Madaktari walikuwa hawayajui haya. Hakuna Oxford, hakuna Judaism, hakuna sijui nini, hakuna daktari. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Ahmad sallallahu alayhi wasallam, Habibullah sallallahu alayhi wasallam. Anaeleza Mtume kitu ambacho madaktari walikuwa hawajaeleza, wamejua hawakujua. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ile hadithi ya kwanza naiacha tuje hapa. Mtume akasema, huyu Buraida sahaba anasema, sami'tu Rasulullah yaqul. Buraida anasema nimemsikia Mtume kwa masikio yangu anasema hivi, al-insan fil insani 360 mafsila, katika mwili wa mwanadamu kuna mifupa 360. Katika mwili wa mwanadamu kuna mifupa 360. Fa alayhi an yatasaddaqa, anatakiwa Muislamu aitolee sadaqa an kulli mafsilin minhu, kila mfupa mmoja autolee sadaqa. Kila mfupa mmoja katika 360 autolee sadaqa. Masahaba akamwambia, waman yutiqu dhalika ya nabiy Allah, nani ataweza kutoa sadaka 360 kwa siku? Sikiliza vizuri, kaa vizuri usikilize. Haya, sadaka 360 unawezaje kuzitoa? Mtume akasema, an-nukhaatu fil masjidi tadfinuha, makohozi, makamasi umekuta msikitini. Mtume alikuwa anazungumza wakati ule hawana mazulia kama hivi, sawa. Umekuta uchafu msikitini, ufukie. Wa shay'a tunahihi ani tariq, na kitu kibaya umekikuta njiani, umekuta kipande cha chupa, umekuta msumari, umekuta ganda la ndizi, umekuta takataka yoyote, itoe njiani, watu wapite salama. Fa in lam tajid, hayo yote hukufanya, farakaata adhuha tujziuka, basi rakaa mbili za duha zinatosha. Rawahu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah fi bab imatat al-adha an at-tariq, hadithi 5242. Hapa tunafundishwa kwamba unapokuta uchafu msikitini, karatasi msikitini, kitu chochote kitoe kakitupe nje. Umeshatoa sadaka 360, umetumia kwa mkono mmoja tu au kidole au vidole viwili, lakini umetoa sadaka 360. Umekuta ile sehemu ya kutawadhia haiko safi, maanake kuna watu tunakwenda kutawadha tuko rafu, wewe ukajitahidi ukaisafisha. Ama tunatembea hapa barabarani, jamani, si mnalijua ganda la ndizi lilivyokuwa hatari? Ganda la ndizi ni kisu zaidi ya tiles, linaweza likakujeruhi mpaka ukaumia, watu wote hospitali wakajazana kukuangalia. Je, huyu kapigwa na kisu au kapigwa na ajali ya gari? Ganda la ndizi. Kwa hiyo umekuta ganda la ndizi ama umekuta kipande cha chupa ama msumari, kwamba huu unaweza ukapita, watu wanaweza kaumia, ukatoa kitu kibaya. Huu ndio Uislamu na huu ndio ulinzi wa mazingira. Before European country hawajaendelea hivyo, Uislamu tayari ushafundisha. European country walikuwa washamba mno. Hii UN Umoja wa Mataifa UN umeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco, jiji mwaka 45, jiji lililokuwa linaongoza kwa kuwa na mashoga wengi, mapapai wengi. Marekani hiyo, mipapai mingi imeanzia Marekani, na ndio maana wanafanya kampeni kuleta huku kwetu. Tuwaambie hapana, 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 hapana. Nyie mnasemaje? Na wakaukia hapana. Tumeelewana vizuri? Hapana. Tunasema upapai hapana, ushoga hapana, maanake upapai ndio huo. Tumeelewana vizuri? Sasa haya yote yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha kupanda miti. Mtume ametufundisha kupanda miti. Mtume ametufundisha kufanya usafi njiani. Angalia tunavyofundishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, from now we have to change. We're starting from here. We're starting from here. Tunafundishwa usafi wa barabarani. Ukikuta kuna kitu kibaya kitamdhuru mpita njia, kiondoe. Na hapa tunafundishwa nyinyi wavuta fegi, fegi zenu mnavuta, kwanza mnavuta sumu, ukitupa chini kanyaga na kiatu, ule moshi akiuvuta mtu asiyevuta sigara ni sawasawa amevuta sigara 5. Ni hatari. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Smoking is kills. Smoking is poison. Smoking is dangerous for you and others. Na ndiyo maana katika baadhi ya nchi nyingine, hata nchi za Kiarabu, nchi za Kiarabu watu wanavuta sigara asalala, lakini kuna smoking rooms. Kuna smoking rooms, kwa Kiarabu inaitwa ghurfatul mudakhinin. Wanaingia wavuta sigara mle ndani, na wakiingia mle ndani wanajifungia, inakuwa ni tinted, wanauana wao kwa wao mle ndani, wanapiga fegi, wanapiga fegi, wanapiga fegi, wakimaliza sawa. Sasa na mimi ningemwomba waziri wa afya, ningemwomba waziri wangu wa afya mpendwa, namuomba na mshauri na mbembeleza kwa faida ya afya ya Watanzania, ziwepo special places for smoking au for smokers, ziwepo sehemu maalum kwa wavuta sigara. Atakayevuta sigara kwenye sehemu ya public achukuliwe hatua buku 5. Nyewe mnasemaje hiyo? Afu hiyo buku 5 inakusanywa inaenezwa katika mahospitali kutibu wagonjwa. Sijui mnasemaje? Sigara ni sumu. Kwa hiyo hii tumefundishwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila mfupa wa mwanadamu una sadaqa, unatoa mifupa. Mtume akasema fa kullu tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah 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 unapata thawabu za sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, unapata thawabu za kutoa sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, ina maana umetoa sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na ukisema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, unatembea tu Allahu akbar, umetoa sadaqa. Wa amru bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema sadaqa. Jamani swalini, jamani swalini, jamani akina mama vaeni stara, akina mama vaeni stara, jamani toeni sadaqa, jamani tuwasaidie wenzetu wenye shida. Wa nahyu anil munkarin sadaqa, kuwakataza watu mambo maovu ni sadaqa. Acheni kuvuta sigara, acheni ulevi, acheni uzinifu, acheni kudanga, acheni kudanga, acheni hivi. Wayujziu min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, ikiwa haya yote hukuweza kusema subhanallah subhanallah, hukuweza Allahu akbar Allahu akbar, hukuweza la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, hukuweza Hukuweza kuamrisha mema, hukuweza kukataza mabaya, basi rakaa mbili za duha zinatosha. Hapa tunapata fundisho gani? Kuna watu ndugu zangu wanaweza akapita nyuma ya mgongo wa hii hadithi akasema, bane, mi kila siku natoa sadaka. Kivipi? Mi kila siku napiga rakaa mbili, rakaa mbili napiga sadaka, mimi kila siku natoa. Ukimwona ujue huyu bakhili, anakimbilia mgongoni mwa hivi. Mtu akiwa na jero akapewa 200 ataikataa? Eti mnasemaje? Si una shilingi 200 mfukoni ya Kitanzania? Sikusudii 200 ya Kenya, si una shilingi 200 ya Kitanzania? Alafu anapita mtu ndugu yetu hapa anatupiga jero, mtu mmoja mmoja, jero jero. Si una 200 mfukoni? Au si una shilingi 1000 utaikataa? Huwezi kuikataa. Chezea hela, hela haina manhaj, hela haina manhaj, na hela haina shekhe. Hela haina shekhe. Hela rafiki yangu haina shekhe na haina nani. Hela mtihani, hela ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimekupeni zawadi na arudi kwenye uradi la ilaha. Ukiamka usiku soma ule uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kisha unamwambia Allah, nisamehe madhambi yangu, ya Rabbi nisamehe madhambi yangu. Ukipenda unatawadha. Kwa hiyo una choice mbili, unaweza ukasema Mungu nisamehe madhambi yangu na ukaomba shida zako, Mungu, Mtume anasema istujiba, na unaweza ukaamua usali rakaa mbili, sala yako itakubaliwa. Kwa leo tuishi hapa. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atuondolee mazito yetu na atujalie katika watu wema. Lau kama sisi hatupo katika watu wema, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma zake atuondolee joto lililozidi katika miji ya pwani. Ya Rabbi, tunakuomba kama ni madhambi yetu, ya Rabbi tunakuomba utusamehe, tunakuomba ya Rabbi utusamehe, tunakuomba ya Rabbi utusamehe. Tunamwomba Allah wale ambao ni watu wanaoshughulika katika mambo ya kheri, Allah awafungulie kazi zao, awanyoshee mambo yao, na Allah awape afya njema. Na wale ambao wanaofanya kazi ya usafi katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, Allah awape afya njema. Na wale wanaosimamia kazi za Mwenyezi Mungu kuhakikisha misikiti ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi, maneno ya Mungu na mtume yanasomwa, Allah awape baraka katika kazi zao, awaongezee mambo yao. Na wale ambao wanaosambaza